Katika maisha yetu ya kila siku tumezungukwa na watu wabaya na watu wazuri. Sasa leo tutakwenda kuangalia watu hatari wa kuepuka katika maisha ya kila siku. Aina ya kwanza watu wa kuepuka, watu wanaohoji kwa kila kitu unachofanya. Yaani kitu unachofanya iwe anakijua au hakijui, lazima kuhoji. Watu wa namna hiyo unapaswa kuwaepuka. Aina ya pili ya watu, watu wenye wivu. Kuna wivu wa kimaendeleo na kuna wivu wa kinafiki. Sasa wale watu wote wenye wivu wa kinafiki, moja kwa moja wasiofurahia, yani wasiofurahia yale mambo mazuri unayofanya au vile vitu vizuri unavyofanya, watu wa namna hiyo ni watu wa kuepuka. Aina ya tatu ya watu wa kuepuka, watu wajuaji. Yaani mtu anajifanya ni mjuaji kwa kila jambo, kila jambo linalotokea. Yaani mfano gari ikipita kwa mwendo kasi anakuelezea hivi na hivi. Wale watu wajuaji huna budi kuondoa katika orodha ya watu wako wa karibu. Lakini pia aina ya nne ya watu, watu wenye kiburi. Yaani mtu ambaye ukimwambia hasikii, yaani unaweza kumwambia sasa hivi baadaye ameshageuka geuka tu. Kwa watu wenye kiburi huna budi kuondoka kwenye orodha ya watu ambao unapaswa kuweka nao ukaribu. Lakini pia aina ya tano watu wenye vizingizio. Yaani anashindwa kufanya kitu fulani, anatoa sababu kibao, anatoa sababu mlundikano. Watu wenye vizingizio huna haja ya kuendelea kuweka nao ukaribu. Aina ya sita ni watu walalamikaji, watu wanaolaumu serikali, wanaojilaumu wao wenyewe, wanaolaumu ndugu zao, wanaolaumu watu wengine. Watu wa namna hiyo hupaswi kuweka ukaribu nao. Lakini pia aina saba ya watu ambao unapaswa kuepuka, watu wenye mtazamo hasi. Mtazamo hasi kuhusu maisha yetu ya kila siku, kuhusu maendeleo, kuhusu mafanikio. Watu ambao unaona wana mtazamo negative, hao huna budi kujitenga nao. Lakini pia aina ya nane ya watu ambao unapaswa kuepuka, watu wanaopinga kwa kila kitu unachofanya. Yaani kila jambo unalofanya wanakupinga, wanakataa, wanasema sio kweli. Kitu cha kweli anajua kabisa ni cha kweli, lakini anakupinga. Mtu ambaye yani yuko lazi kubishana nawe kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawezi kubali hata kitu kimoja kizuri utakachofanya. Mtu muda wote anakupinga, huyo huna budi kumweka kando. Lakini pia aina tisa watu ambao unapaswa kujiepusha nao ni watu waongo. Mtu ambaye anakuletea habari za uongo, mtu ambaye anachukua habari zako na kuwapeleka kwa wengine habari za uongo uongo, huyo anaweza kuletea migogoro baina yako wewe na watu wengine. So mtu muongo ni mtu wa kumwepuka kwa sababu atakuletea stress, atakuletea matatizo mengi kwenye maisha yako ya kila siku. Hupaswi kuweka ukaribu na mtu muongo. Aina ya 10 ni watu wa mbea. Anachukua taarifa zako za siri anawapatia watu wengine. Kwa hiyo unajikuta ukitembea unaumizwa. So epuka watu wote wa mbea. Watu wa mbea hawafai kuwa marafiki zako.